Mwanamke mmoja ambaye anaitwa Christina Gervas Kisinza, huyu ana umri wa miaka 40 na mkazi wa Kisamba, aliuawa kwa kukatwa shingo na kitu chenye ncha kali na mume wake aitwaye Ferdinand Wilson Mabula, miaka 41, mkazi wa Kisamba. Na wakati wa tukio hilo, wanandoa hawa walikuwa wamelala chumbani kwao. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa muda mrefu uliotokana na wivu wa kimapenzi baada ya mwanamume kumtuhumu mke wake kuwa na mahusiano na mwanamume mwingine. Baada ya kutenda unyama huo, huyo mwanamume Ferdinand Wilson Mabula alitoweka na kwenda kusikojulikana. Ndipo jeshi la polisi tulianzisha msako wa kumtafuta ili tuweze kumchukulia hatua. Wakati jitihada za kumtafuta zikiendelea zikifanywa na jeshi la polisi na wananchi wa eneo hilo, ndipo tarehe 31 wa 7 mwaka huu tuliweza kupata taarifa kutoka kwa wananchi kuwa kuna mwili wa mwanamume mmoja unaning'inia kwenye mti. Ndipo jeshi la polisi walifika na kukuta mtuhumiwa huyo sasa ambaye tulikuwa tukimtafuta akiwa amefariki dunia, huku mwili wake ukiwa unaning'inia kwenye mti katika eneo la uwanja wa Mwanankanda katika kijiji hicho cha Kisamba. Naye baada ya mwili wake kutolewa kwenye mti, ilionekana kwamba naye ameshafariki. Pia mwili wake umefanyiwa postmortem sambamba na wa mke wake, na tayari ndugu ameshakabidhiwa kwa ajili ya mazishi. Tukio hili pia tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kuacha kujichukulia sheria mikononi. Lakini sambamba na hayo, migogoro yote inayojitokeza katika familia ni vema wanandoa wakashirikisha watu wengine waweze kuwasaidia kwa kuwafanyia ushauri nasihi kabla hawajaingia katika hatua nyingine inayoweza kuchukua au kusababisha kutokea kwa matukio makubwa kama haya.
Nukta TV.